So much kwa sababu mlitokezea mapema, mkasema mapema, lakini tumerudi tena tunaongea. Lengo letu kuu siku ya leo ni kuhakikisha ya kwamba kilio yetu.
Tumechoka kupigwa marisasi, tumechoka na marisasi, tumechoka.
Ndio tunafanya.
Vizuri kuacha ikiwa mbele kama.
Hebu hata hapa mtoe mweke mahali tofauti na hapa. Hiyo mashine. Ndio kama ni watu ambaye wametumika na wanajua CCTV wanaweza rudia pia kuchukua kwa mtu. Kwa hivyo hiyo mashine ni vizuri mweke mahali ambayo iko na usalama. Acha tushughulike kwanza na wale.
Hapo nasikia mabati pale kwa CCTV wale ikaonyesha kuingia hapo akapotea.
Gari uliacha wazi?
Hakuna mtu alimsaidia.
Waliruka kwa hapa wote.
Ni kama ni mmoja ndiye alirukia hapo akakuja kupiga ile sufuria pande ile. Akapiga ile sufuria risasi ndio ikafungulia wengine hapa.
Ona. Haya, sasa siku ya leo tuko hapa kuomboleza na wananchi wa Wamba kwa sababu ya shambulizi ya ujambazi ambayo ilifanyika jana jioni. Tulipoteza mtu mmoja, mfanyabiashara maarufu, na wawili wako hospitali ya Wamba, mmoja ako na jeraha ya kichwa, mmoja kifua. Tumekashifu vikali wale ambaye wanafanya vitendo vya uhalifu kati ya wananchi na kutatiza biashara katika sehemu hii ya Samburu East. Nataka kuomba ya kwamba security ya hapa kwetu Samburu East, especially OCPD na DCC, wahakikishe kwamba night patrols inafanywa kuhakikisha kwamba biashara inafanyika bila matatizo. Watu wetu wengi hatuna uwezo wa kuwaajiri hao, wanajiajiri kwa kujifanyia kazi yao na kujisaidia kusomesha watoto yao. Tunaomba pia national government, Waziri Murkomen atupatie NPR to back up security details yetu, kwa sababu wale ambayo polisi tuko nayo tunajua kwamba kwa Kenya nzima hatuna idadi ambaye recommended ratio ya askari kwa mwananchi kulinda wao na mali yao. Tunaomba KPR backup kwa villages ambayo ziko karibu na town. Tunataka town yetu ioperate biashara 24 hours ndio watu waweze kujifaidi kwa biashara, sababu serikali haina kazi ya kutosha ya kuajiri vijana wetu na kina mama wetu. Watu wote wanaruhusiwa kufanya biashara bila wasiwasi, bila mali yao kuharibiwa. Tunaomba pia wale ambayo wanafanya biashara wajitolee kwa serikali kupeana information kwa security kwa wale ambaye wanasuspektiwa ni wahalifu.
So mimi naitwa Langat Kimutai Stanley, the Sub County Commissioner wa Samburu East, na mimi nataka kuungana na wananchi wa Wamba ili niweze kuomboleza wala yule ambaye alipoteza maisha jana kwa sababu ya kisa ya ujambazi. Jambo la pili ni kurai wananchi wote wa Wamba na Samburu East kwa ujumla waungane na security team ili tuweze kuimarisha hali ya usalama ya Samburu East. Usalama iko kwetu na lazima tung'ang'ane ili tuweze kuimarisha. Nataka kusema kwamba mwaka uliopita 2024 hatujakuwa na kisa hata moja hapa Samburu East ya mauaji, lakini mwaka huu wakati tumeingia mwaka wa 2025 tumeanza kuona mwezi ujao, mwezi wa pili na mwezi huu tumeona visa vya wa criminals kupika wananchi, na ninaomba kwa unyenyekevu wote wananchi wa Wamba na Samburu East kwa ujumla tutoe ile information ambayo itasaidia Asasi za usalama kuweza kupambana na kurejesha hali ya utulivu katika area yetu. Mimi niko na imani kwamba usalama itarudi kuwa sawa katika Samburu tukishikana pamoja na nyinyi na tukifanya kazi kwa pamoja. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Mwakilishi wa bodaboda hapa Wamba. Mimi hata ningeomba tu kwa serikali kuu. Juzi tulikuwa kwa Kindiki na tuliomba kabisa wale multi agency wakuje watuwekee usalama, kwa sababu huku kwetu maskari wanafanya tu kazi ya pombe na kazi ya kushika watu ya bodaboda. Hiyo peke yake ndio kitu wanafanya. Hata wakora wanapiga town, lakini pia hawa walikuwa tu town na wakisikia risasi pale wanapiga risasi penye wako. Ni kwamba ni kama wanaonesha waisi tuko pande hii mupite pande hiyo ingine. So sisi tulikuwa tunaomba tu, na tena tunashuku hii watu si wale warani wa kawaida.
Mimi ni mkaaji wa Wamba. Eh? Kwa majina naitwa Abubakar Lematambash, mimi ni mkaaji wa Wamba. Hii Wamba hatuna security Wamba kabisa. Wamba maduka sinafunjwa, wanasema ni warani. Na murani hawezi toka kuiba ng'ombe akuje aibe town. Murani hawezi inua mlango afunje na achukue vitu ziko ndani. Hii town kinyozi ingine hapo inaitwa Black Stars ilifunjwa saa 5 mchana. OCS mwenye alikuwa alitoka, alikuweko hapa ndio alitoka, alikuwa hapa mambo leo kukunywa pombe. Tuko na security kweli? Hatuna security kweli Wamba. Sasa sisi tunaomba hata kama ni Ruto atatuletea NIS ama GSU upande ya Wamba, sisi tunaomba, mimi ninaomba kabisa Ruto atuletee NIS, kambi ya NIS upande ya Wamba. Hatuna security, mlango sinafunjwa na duka sikifunjwa hapo, CCTV iko ikichukuliwa na maaskari hawafuatilii. Mimi naomba hayo tu.
Sasa mimi naongea kwa niaba ya kina mama hapa Wamba Town, kwa sababu sisi tunaona shida mingi tukiwa wakazi ya Wamba. Sio barabara, sio usalama, hakuna kitu ile tunaona kwa hii Wamba. Ile kitu tunaonanga tu ni kifo tu. Tunaona maduka ikibomolewa, watu wakipigwa pigwa wakiholela holela. Sasa tunataka security. Hali ya usalama imesambaratika na barabara imeharibika sana. Sasa tunalilia serikali yetu kuu kama wanaweza kutusaidia, watusaidie na upande wa barabara na watuimarishie usalama ili hata sisi tuishi kama Wakenya. Asante.
Wa mwisho kijana mwenye.
Majina naitwa Langisala Lampa. Mimi ni mzaliwa wa Wamba. Tumesikitika jana kwa jambo ambayo ilitokea jana usiku, ambaye tumepoteza kijana wetu mmoja ambaye tunamuita Ndoiga, ambaye ni kijana ambaye ukikuwa na shida yoyote ukimpigia ako kwa upesi sana, ambaye anakuja kwa haraka na anakusaidia kwa mambo ya maybe ya stima, kwa sababu yeye ni electrician. Zaidi ya yote kile tunaweza sema ya kwamba kwa Wamba saa hizi mambo ya security imeenda chini, ya kwamba sasa kumekuwa kwa mfululizo kwa wiki tatu imefuatana ya kwamba tuna maduka zinaporwa, mara club zinavunjwa. Sasa imefika tena kiwango ambaye huyo kijana imefika siku yake ya jana ambaye ameuawa.
Mnaandamana, anza na majina.
Kwa majina anaitwa Mohamed Gelo, mimi ni freelance wa Samburu County. Sisi hapa Wamba tunaandamana kwa sababu ya ukosefu wa usalama. Jana usiku ndugu yetu Ndoiga aliuawa. Watu walimwingilia kwa nyumba yake wakamuua ndugu yetu Ndoiga ambaye kwamba ni mzaliwa wa Wamba hii. Amezaliwa hapa, tumelelewa na yeye, tumesoma naye pamoja na hawakuiba chochote. Walimuua na wakaua wafanyikazi wake wawili. Sasa tunaomba serikali yetu tafadhali sana itusaidie na ituletee usalama katika Samburu East. Asante sana, Mungu awabariki.
Wapate hao
Naona leo hakuna kazi tumefanya hero mtangazaji. Shataka mia basi.
ukiangalia
Kule Geseri.
wale ambao wako na kazi ya kutengeneza ambao
Unaona kwamba inaonekana smart.
almost full, na nawahakikishia kwamba hata Yesu akirudi leo hakuna vile tutapata kazi ambayo imefanya ile ya leo.
Chapa kazi yako hero mwa JJ. Chapa kazi yako kwa heshima yako.
Mkono yao ndio itamika watu. Ukikataza nafasi ya kichwa na serikali wakiweka SOT hapa, kuna mtu analalamika?
Arsenal.
Kuna mtu analalamika?
Kwa hivyo tuombe kwa serikali kuu tusaidiwe, tutolewe hao majangili kama hatuwezi toa sisi wenyewe. Wamepanga hiyo na wale ambao wameshirikiana, Mungu naye aliye juu ahakikishe kwamba nanyi hewa hii safi ya Mungu hamtaendelea hamtaendelea kuiba. Wafanyabiashara, information ya mtu pia ambaye anatoka sehemu, hata jeshi wakitaka kwenda kwa attack kambi ingine ya jeshi, lazima wapate blueprint nao, wajue vile hiyo kambi inakaa. Iko kijiji kafika Wamba wako na blues yote tunajua na wajua. Tukikosea angalia wafanyabiashara wapigie sheria. Wafanyabiashara pia, tafadhali, ikiwa kuna mtu gavana wetu hayuko kwa sababu ako ziara ya kiserikali huko, tuangaliwe, tuongezewe KPR kwa kila kijiji ili first responders wakuwe hawa. Si ati kusema hatujui kazi yao ni gani. Tunajua kazi yao na tunathamini kazi yao kabisa, na tunaomba serikali kuu na tunafuatilia. Tunajua vile tulizungumza huko, hata nyinyi kwa ACC hapa ataongea. Tunawapongeza nyinyi kwa yale mnajaribu kufanya, lakini tunasema bado mtaenda. Na pia sisi tunasema tukijua tukiwa Wakenya, tunaambia serikali kuu.
Just confirm the receipt of the two and their status.
Yes, good morning, everybody. My name is Dr. Nasir Lekudere. I'm the CC Health Samburu County. We received two patients from Wamba as a result of the gunshot. One sustained a gunshot in the chest, and there is no bone involvement, and the lungs are okay, and the bullet is in situ. The other patient sustained an injury through on the frontal part of the head, and has neurological deficit on the right side. And that one needs, we did a CT scan and showed intracerebral hemorrhage, and he needs surgical debridement and further management. And per now, both patients are in stable condition. One is in general ward and the other one is in ICU.
Thank you. Thank you, Ajay.